Harmonize anajaribu tena kuelekeza mashabiki zake kwamba katika hii dunia bwana, kuna watu na viatu, na hapa akimaanisha kwamba mtu ambaye alikuwa bosi wake Diamond Platnumz wasimchukulie kama vile ni mtu, bali ni kama vile ni kiatu, kutokana na mashairi hayo hapo ambayo ameweza kuimba katika nyimbo yake hiyo hapo ya Wapo, na inaonekana dhahiri kabisa kwamba amempitia Diamond Platnumz. Kwa sababu gani nakuambia hivyo? Utaweza kuona maneno gani ambayo aliweza kuendelea nayo. Aliweza kusema kwamba wanatamani milele wawe wao, ukijituma watasema unashindana nao. Na hapo tuliona kabisa kwamba hata Queen Darleen alivyoweza kuhojiwa katika interview moja, aliweza kuona kabisa kwamba na kuweza kuongea kwamba Harmonize kwa sasa hivi yeye kujiongoza hawezi, lakini ni mtu ambaye anaonekana anafanya kazi zake kwa ajili ya kushindana tu na WCB, kitu ambacho Harmonize hajawahi kukifanya wakati yupo WCB. Alikuwa anafanya kazi simply, lakini pia alikuwa hacomplicate kama ambavyo amekuwa akicomplicate sasa hivi. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana na kimekuwa kikileta vitu tofauti sana kwa mashabiki, na mashabiki wamekuwa wakiongea hicho hapo, lakini this time Harmonize ameweza kujibu kitu hicho hapo, lakini akisema kwamba wanatamani milele wawe wao, kwamba always WCB inataka iwe yenyewe tu na asitokee mtu mwingine ambaye angeweza kuishusha WCB, wala asitokee mtu mwingine ambaye angeweza kufanya chochote kwa WCB. Na kitu hicho hapo ndiko kitu ambacho amekuwa akimaanisha Harmonize, ambapo aliendelea kusema kwamba ukijituma watasema unashindana nao, na Harmonize yeye mwenyewe anaamini kabisa kwamba anafanya kazi kwa bidii ili mradi tu yeye mwenyewe aweze kupata mafanikio yake, wala si kushindana na mtu yoyote vile. Lakini kumbe aliendelea kusema kwamba na kusema oh, ni kama watu kumbe ndani wana roho za chatu, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz ni kama vile mtu, lakini ndani yake ana roho ya chatu sana. Lakini aliendelea kusema kwamba hawatosheki na vikubwa vyao, wanatamani hata kidogo chako kiwe chao. Umeona maneno hayo? Na hapo ndipo ambapo utaona kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Inaelekea watu hawa wameweza kufanyiwa na vitu vingi sana, na Harmonize ameshindwa kukaa kimya this time. Anaamua tu kumwaga mboga. Kama yote ataamua kumwaga ugali basi na amwage, lakini Harmonize yeye anaendelea kumwataki tu Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu kibaya sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli mashabiki wamekuwa wakiangalia tu na hawana usemi wowote. Lakini Harmonize, watu wengi bado wakijiuliza kwamba kuna kitu gani kikubwa sana ambacho kiliweza kutokea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, kwa sababu maneno ambayo amekuwa akiyatoa Harmonize ni maneno makubwa sana na ni maneno ambayo yamekuwa yakitachi kila mtu na kila mmoja akionekana kabisa kwamba hayupo serious na mwenzake. Lakini pia Harmonize ni mmoja kati ya watu pia ambao siku zote wamekuwa wakijihusisha sana kumwataki Diamond Platnumz, lakini this time Diamond Platnumz naye akaamua kumwataki Harmonize. Basi baada ya Harmonize kuweza kuatakiwa na Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo Harmonize naye akaamua kuja kumwataki Diamond Platnumz. E bwana, ataki ya Diamond Platnumz ilikuwa si ya kitoto, lakini this time kama vile Harmonize anakuja kumwataki, lakini kama vile anapungua, anakuja, anapungua. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni kitu ambacho kusema za ukweli kinaweza kuleta mtafaruku mkubwa sana. So Harmonize ni kama vile anang'ata na kupuliza katika nyimbo yake hii hapa ya Wapo, na ndio hapo watu wengi ambapo wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kutokana na hivi ambavyo wamekuwa wakivifanya Harmonize, kwa sababu kila mmoja anaona kama vile Harmonize kuna wakati anakubali kwamba Diamond Platnumz kama mzazi ni mzazi, basi yeye acha atukane, lakini hata aniue nisha samehe. Umeona kwamba yeye kama yeye anaamini kabisa Diamond Platnumz anaweza kumfanyia chochote kitu kile, lakini yeye akiendelea kuamini kwamba yeye kama yeye, basi hata kama Diamond Platnumz angeweza kufanya kitu gani, bali yeye kama yeye angeendelea kumpenda kwa sababu ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kumfanyia vitu vikubwa sana katika mziki wake, na ndio maana anaonekana kabisa Harmonize amekuwa akiguswa sana na kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Diamond Platnumz. So bwana, kusema za ukweli kitu hiki hapa kimekuwa kitu kikubwa sana na kila mmoja amekuwa akijiuliza vitu vingi sana kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Koffi Olomide ni mmoja kati ya watu ambao pia inabidi wazingatiwe sana, kwa sababu Koffi tunajua kabisa ni msanii mkubwa sana na ni icon kubwa sana katika bara hili hapa la Afrika, na tunajua kabisa pia duniani kote ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana. Kwanza ni moja kati ya watu ambao ni ma legendary, lakini pia kama unakumbuka before, kabla hata Diamond Platnumz na Koffi Olomide hajaweza kuingia studio, basi waliweza kuongea, lakini pia Diamond Platnumz akakiri kwamba yeye sio king, bali king ni Koffi Olomide, bali yeye ni prince. Kwa hiyo unavyomzungumzia Koffi Olomide kwa Diamond Platnumz, unaweza kusema kwamba Koffi ni mmoja kati ya making, lakini pia ni mmoja kati ya prince wake ambaye ni Diamond Platnumz. So tunaweza kuona ni upendo mkubwa sana ambao upo kati ya Diamond Platnumz na wasanii ambao ni wakubwa sana kama vile Koffi Olomide, na ndio maana tunaona kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kila sehemu, ambapo kila mmoja lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kupata heshima na wanaendelea kupata heshima kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Hapo sasa ndipo ambapo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize na Diamond Platnumz wamekuwa wakiandamwa na vitu vingi sana, na ndio maana watu wengi wakiamini kabisa kwamba bifu hili hapa ni ngumu sana kuweza kumalizika kirahisi, bali vitu vingi vitaendelea kutokea kutokana na situation ambazo zinaendelea kutokea, kwa sababu kitendo cha Harmonize kusema kwamba watakuita mwanga kibonge, kusema za ukweli unaweza kuona kwamba kitu hiki hapa kina ukweli gani ama hakina ukweli gani, lakini unaona kabisa ni kama vile Harmonize anaona kama vile watu wanabaro na yeye, na kitu ambacho kusema za ukweli kama vile kina make sense by the way, kwa sababu watu hawa hapa wote wanarushiana vijembe, so ni ngumu sana kubase katika upande mmoja na kuweza kujua kwamba nani mwenye makosa zaidi, kwa sababu tunajua kabisa watu hawa hapa waliweza kuwa karibu na kila mmoja anajua weakness za mwenzake na kila mmoja anajua kitu gani ambacho ameweza kumfanyia mwenzake, bali watu wengi wanabaki kuwa kama mashabiki na hawajui kitu gani ambacho kiliweza kuhappen hapo nyuma au kiliweza kuhappen kati ya hawa watu wawili. Dunia ina mambo sana, kwa sababu tunaweza kuona kabisa Harmonize this time sasa amekuja katika upande wa wazazi baada ya kuona kabisa kwamba bato lao limekuwa likiwahusu lebo na lebo, WCB na Konde Gang, likimhusu Konde Boy, lakini pia mtoto wa Tandale Simba, nikimaanisha Simba na Tembo pale wakiwa wanachuana vikali sana, lakini this time bwana wameenda kwa wazazi na Harmonize ameweza kumwataki baba wa Diamond Platnumz, lakini pia mama yake, na kuonekana kabisa kwamba Harmonize hafurahiwi na kile kitendo ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya kati yake yeye na mzee Abdul, kwa sababu kila mmoja asingeweza kutaka kabisa kuwa Harmonize awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kubezi katika mzazi mmoja, wakati yeye anaamini kabisa familia nguzo imara kwake basi ni baba na mama, lakini kwa Diamond Platnumz inaonekana kabisa nguzo imara kwake ni mama pekee. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Harmonize amekiona na ameamua kukisema wazi kabisa bila kuficha ficha.